Chili kupiga story na moja kati ya watu ambao wanalibeba pia taji la Bongo Star Search, nazungumzia BSS. Hiyo ni title ambayo hawezi kuondoka kwa Yuzzo Mwamba. Leo tuko naye kwenye story mbili tatu hapa ST Bongo. Yuzzo, kama kawa mzee,
E bwana, poa poa kabisa sana yani.
uko vizuri? Wanao unawasalimia vipi? Wanakutazama kupitia TV yao Star Times Bongo sasa hivi.
E bwana wanangu, we, sheria moja tu, silaha mkononi, pesa mfukoni, alafu ndo unaingia kazini.
Okay. Silaha mkononi, pesa mfukoni, alafu ndo tunaingia kwenye kazi. Okay. Sawa. Hongera kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kazi zako mimi ni moja kati ya watu ambao nazifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Una mashabiki leo, ukitoa kazi wanafuatilia, tunaingia trending na nini. Hebu zungumza nao pia kwanza hao ambao wana support kazi ya Yuzzo tangu umeanza kufanya kazi yako.
E bwana, mashabiki zangu kwanza nashukuru sana, nguvu yenu ni kubwa, support yenu ni nzito, afu saizi vita ipo katikati, maana mwanzoni tulikuwa tunakimbizana kuikuta vita katikati, sasa saizi tupo katikati. Kwa hiyo saizi ni sisi wa kuamua either to lose au tufanyikishe, lakini mimi najua hamwezi kuniangusha, tuko pamoja ile ile.
Sawa sawa. Story ya Hassani ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya mimi na wewe tukutane hapa kupiga story, na ni idea ambayo nilianza kuiona kwa Meja Kunta. Sijui kwa upande wako, lakini ni idea ambayo nilianza kuiona kwa Meja Kunta. Ni maana yake ni kwamba mwana hip hop ametoa kitu ambacho kimefanywa na mwana singeli, alafu akajimilikisha ikawa kitu chake. Iko hivyo, wewe na Meja Kunta mna mawasiliano yoyote ambayo mliwasiliana kabla ya wewe kutumia title ambayo yeye aliianzisha, na ilikuwaje pia idea ya Hassani kwenda hivi ambavyo imeenda Yuzzo?
Yaani hakukuwa na mawasiliano. Ile story mimi nilikuwa tu nikisikia naipenda, kwa hiyo mimi nikaamua niitengeneze kwa namna yangu. Alafu yeye pia alikuwa ameruhusu watu kufanya challenge, akauza, yani akagawa content ya beat la singeli, lakini mimi nikafanyia kwenye hip hop nikatengeneza, na nafikiri ndo ile ngoma ina trend, imetrend kuliko hata original. Yani original Hassani original imezidiwa na Hassani yangu. Mimi Hassani yangu saizi wiki ya pili bado iko trending. Kwa hiyo sio kitu kibaya alichokifanya Meja, ametoa mashavu, watu wametumia mashavu vizuri.
Okay. Kwa hiyo tumechukua point tatu muhimu za Meja Kunta tunazo sisi hapa.
Zipo hapa, sema kiroho safi.
Basi kwenye mapato kidogo tumzingatie na mwenetu kwa sababu wazo lilitoka kwake.
Mapato sasa, mapato ni vitu vya kuongea kama kutakuwa kuna mapato.
Sasa goma liko YouTube tena kuhusiana na mapato bwana Yuzzo, acha hizo bwana.
Mapato ya YouTube unayafahamu, lakini unajua YouTube viewers hata unaweza ukawa una viewers 10,000 ukajua una hela, kumbe una $5 tu.
Okay.
Kwa hiyo labda kwenye hizi digital platforms zingine, na pakitokea mkono wa shukrani muhimu sana. Kwa hiyo mkono wa shukrani utakuwepo mbele endapo kwa sababu yeye ndo alitoa go ahead, bwana ifanyeni hivi. Alipost audio, alipost pia audio, alikutana nao, lakini video kwanza Insta tu saizi inakaribia milioni 2, ina views milioni 2 ile video ya Hassani niliyopost Insta.
Okay.
Kwa hiyo imeenda vibaya mno. Huku saizi ina 40,000 na kitu, alafu trending iko namba 26. Kwa mpaka saizi mimi na ngoma kama mbili hivi zote ziko trending. Nyingine iko namba 20, nyingine iko namba 26.
Mambo ya kwenda viral sasa hayo.
Yeah, na hichi kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Sema tu ndo lazima nikijengea consistent.
Okay. Sawa. Wimbo wa Hassani kwenye una impact gani kwenye maisha ya muziki wa Yuzzo? Kwa sababu naona comment negative zimekuwa nyingi kuliko comment positive, japokuwa kazi imekuwa nzuri.
Yaani hiyo haina kitu. Unajua binadamu bwana wanasema ukisha kuwa unatoa kazi kwa consistently au kwa mambo mengi, kuna ile issue pale, kuna issue ya gauni, sijui kuna issue, yaani kuna issue ziko pale katikati pale, mtu akiangalia mpaka mwisho, anaanza kuongea, wewe mwamba upinde nini? Mbona kama umetumwa kusupport upinde? Oya, hivi vitu viko kwenye jamii, sijui unaelewa, haviko maeneo mengine, viko hapa hapa tulipo, yani tunakoishi sisi. Haya maisha yapo, haya maisha ya kina Hassani, sijui watu sijui kulawitiwa, sijui nini, vitu ambavyo vipo kwenye jamii ambayo tupo. Sasa mnataka nani aje avizungumzie?
Okay.
Yani au unataka Sisi ndo wasanii. Kwa hiyo mimi nitakisemea kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kina madhara kwangu, kiwe hakina. As long as mimi ni msanii, nimeamua hii kuwa kazi yangu, ni sawa sawa na mwalimu pia anavyokuwa anafundisha darasani, ni sawa sawa na polisi pia anapokuwa yupo kwenye kazi zake, sawa sawa na traffic pia, sawa sawa na mtu yoyote akiwa kazini kwake. Lazima atakutana na vitu vizuri, lazima atakutana na vitu vibaya. Na usije siku zote ukawa unategemea kuwa royo. Hauwezi kuwa royo wewe, sio malaika. Kwa hiyo kuna vitu vingine tutafanya right, kuna vitu vingine tutafanya wrong, lakini as long as vinafika kwa jamii na ni ujumbe tosha, hamna shida, twende tu. Yaani tunakula kwanza ndizi, nyama ziko chini.
Umefikisha ujumbe kwenye jamii vizuri sana, lakini mashabiki wana complain kama mwana hip hop kuweza kuvaa uhusika wa mwanamke ili kuweza kufikisha ujumbe. Hiyo ndio imekuwa imeleta shida kidogo.
Haina shida. Hiyo unajua hiyo inaleta shida. Labda kama ningekuwa labda mshabiki ukisikiliza nyimbo na wewe katikati pale wakati mimi nimevaa sketi na wewe inakuja sketi, hapo pangekuwa pana shida. Ila sasa wewe unasikiliza, utanikuta na sketi, utanikuta na suruali, utanikuta na hiki, utanikuta na hiki. Lakini at the end of time nini? Sisi tunachotafuta kikubwa zaidi kufikisha ujumbe, kikubwa zaidi ni hela. Kwa hiyo kitu ambacho kinakupatia, yani wanasema hivi, kitu ambacho kinakupa hela kifanye kwa juhudi bila kuogopa aibu, kwa sababu hii dunia haina huruma na watu maskini. Oya, hii dunia hainaga huruma na watu maskini. Kwa hiyo kitu kinachokupa pesa kifanye kivyovyote, kiwe kinakuletea aibu, kiwe kinakuletea fedheha, kiwe kinakuangusha, kiwe kinakufanya nini, as long as ujue kikubwa kwamba dunia hainaga huruma na watu maskini. Ndio maana sherehe za matajiri zina kitu kinaitwa invitees only.
Tajiri peke yao. Sawa, sasa umevaa gauni na ngoma imeenda viral sana. Mimi najuaga kuna zile kitrend kitu kunakuwa kuna madili yanatokea. Imetokea dili sasa hivi la mtu ana magauni yake anataka uyatangaze ndugu yangu. Umaskini ni mbaya, lakini mtu ana magauni yake anataka uyatangaze, YUZZO MWAMBA nini, utokee pale kwenye tangazo umekula gauni kwa sababu ya video yako ambayo tayari tushaiona.
Kama magauni ya kiume hayaje nayo. Kama magauni, kuna magauni ya kiume anakuja nayo fresh tu, mimi nayatangaza, mimi na shida gani? Akina
Hakuna magauni ya kiume sasa. Magauni ya kike.
wewe uone akina Harmonize wanavaa sketi, Diamond mwenyewe ashavaa sana masketi, watu kibao tu. Alafu mimi nashangaa, unajua kwangu imekuwa kubwa. Vanilla alivaa sketi, haikuongelewa, alivaa shela kabisa, yani watu ndoa kabisa, haikuongelewa. Oya, mimi
Wewe si mtu wa ngumu nyeusi.
ngumu nyeusi sasa ndo hivyo hivyo, yani tunaishi humo. Yani hapa kikubwa kinachomata hapa ni utafutaji wazee.
Kwa hiyo dili la magauni litakupita, lakini wewe kwenye kuigiza kwenye video zako unyama.
Mimi nipo. Hilo dili la magauni likija na hela nzuri kama magauni ya kiume, mimi navaa, na shida gani?
Tuna magauni ya kiume sasa YUZZO, lakini
Kwa hiyo hao wanaovaaga ni ya kike. Hilo basi linipite.
dili litakupita.
Dili litalipita.
Okay, sawa. Alivyoiona bi mkubwa Faza alichukuliaje ule ubunifu ambao uliuweka wewe kutokea kwenye gauni na nini, kwa sababu sio vitu ambavyo amevizoea kwako.
Na yeye alijua ni ubunifu. Unaona? Nyimbo zangu mimi najua anaangalia, lakini sasa akishakuwa ameangalia, kama kuna nyimbo akiangalia asipoipenda ananirudia. Hii kuna baadhi ya nyimbo hadi ashaniambia hiyo shusha, si nini. Lakini akiangalia akuta kitu kizuri ananiambia, bwana umejitahidi sana hivi na hivi, unaona? Kwa hiyo kwa upande nyumbani pia kupo vizuri. Kwa hiyo mimi sijaona kama ni shida.
Okay, na wewe unashusha fresh.
Nashusha kwa sababu tunaishi kwa miongozo. Kwa hiyo kuna nashusha kwa kuangalia, lakini kuna nyimbo ambazo mzazi akiniambia nishushe nashusha. Lakini kuna kitu kinaitwa targeted audience. Kuna nyimbo tunatoa kwa sababu kuna watu tumewatarget. Yaani mimi naweza nikaa nimetoa nyimbo nimetarget wanangu, wale watu wa mtaani. Naweza nikaa nimetoa nyimbo nimetarget iwafikie watu wote. Kwa hiyo sasa ikiwa ngoma ya kuwafikia vijana alafu mimi nikaona haina madhara mabaya, alafu kuna mzee akajichanganya akaisikiliza ikamfikia mzee nyumbani, mzee akaniambia, nitamwambia mzee hii hapa target yake ilikuwa hii, target yake ilikuwa kwa vijana, hii haina mandhari mabaya. Target yake mimi niliweka kwa vijana, kwa hiyo ikogo hivyo. Na mziki pia hauwezi ukamfurahisha kila mtu. Yaani hicho ndio kitu cha kukubali.
Kwamba mziki hauwezi ukamfurahisha kila mtu.
Kuna kauli hapa karibuni zimeibuka ibuka, hip hop is dead. Naona hata Moni alifanya wimbo akaimba, baadhi ya wana hip hop kama Nikki Mbishi akaja akapinga, lakini alipinga kwa fakti zake. Kwako kama moja kati ya wasanii wa hip hop, uko kwenye upande wa Moni au unaungana na Nikki Mbishi kwenye kuendelea kuitetea hip hop?
Mimi tu kusema, yani mimi kusema ukweli katika upande huo kwanza, yani wanaosababisha mpaka hip hop iwe hivyo ni hawa wanaoimba. Unajua kitu kimoja ambacho kipo hapa Tanzania ambacho tunabidi wakijue ni kitu kimoja hivi kwamba yani mziki wa hip hop ulikuwa mziki wa kwanza kabisa kuwa imposed Tanzania. Lakini mpaka sasa hizi mziki wa hip hop ndo mziki ambao haupewi nguvu, haupewi kipaumbele, hauna watu stahiki. Unaona kuna media zimeshajitenga zenyewe kabisa, zina support, yani ushangai ina support Singeli, hii ina support Bongo Flava, hii sijui ita support mambo ya tarabu tarabu, lakini huwezi kukuta kwenye media kuna wana support yani nyimbo za hip hop. Usikute wanazijua, wanaziona, wanafanya nini, vijana wanapeleka nyimbo, lakini yani unajua ile kuna nguvu ya hip hop fulani tayari imeshafanya nini, imeshapotea. Kwa hiyo nenda angalia kwenye top 10 za redio kubwa zote, nyimbo ya hip hop unaweza ukakuta moja na yenyewe utakuta ni ya Kendrick au ya kina Snoop. Lakini sio kwamba eti kwenye mzunguko ukutane na nyimbo za hip hop, unakutana nazo pale, lakini ndio hivyo zikiingia kwenye chain mara chache sana, unashangaa msanii mmoja wawili. Huku kwingine ni Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava, utakuta hivyo hivyo wana session kabisa za kuinua wasanii wadogo, wanaanilia wa Bongo Flava nini, lakini inafaa pia waangalie na upande wa hip hop. Lakini akina watu kama akina Moni ni watu ambao yani ilibidi wao ndo kwa stage, kwa sababu wao wanajiita A-list. Kwa hiyo A-list wao ndo wanakwamisha kwa kiasi kikubwa sana hivyo. Yani mpaka Moni anafika yeye mwenyewe anakwambia yeye mwenyewe alipwi, sijui afanye nini, afanye nini, lakini Moni show anafanyaga, anafanya sana show. Yani msanii wa hip hop ambaye anafanya pia show sana ni Moni, na Moni anafanya show hana ngoma nje ya hip hop. Wako kuna hao wengine hawa ni wanaitwa mahipupiano. Ama hipapiano hao, yani wameshaacha kabisa, yani uko washaondoka kitambo kana kina Billnass. Yani vitu vyao wanavyoimba ni amapiano, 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 amapiano. Kwa hiyo tayari yani wao tayari pia washashiriki kabisa kuwaaminisha watu kwamba hii sio hip hop.
Kwa hiyo unaikosea hip hop
Vibaya mno wanaikosea. Ni kweli msanii inabidi uwe unabadilika badilika, lakini as long as ushafikia kwamba unaona kitu chako kinayumba, usiende kujenga kwa jirani kama kwako kuna bomoka. Jenga kwako alafu ndo uanze kujenga kwa jirani. Mtu kama Billnass sasa hizi ilibidi yeye kwa kuwa anajua mziki wa hip hop ulikomtoa ulipomfikisha hapa, ilibidi wao wanaandaa hubs za vijana, labda weekend wao wenyewe wachanaji mko wapi? Tuko sehemu fulani, bwana join sehemu fulani, mnakuja pale, zina media kama hivi zinaletwa nini nini, watu wenye vipaji wanaonyesha. Hip hop inakuwa inarudi
kwenye hali yake,
kwenye hadhi yake, taratibu taratibu inakuwa inazidi kusogea. Lakini sasa oya kivumbi yani.
noma.
Watu wako busy sasa hizi, na usije ukategemea kwamba eti wewe msanii wa hip hop utabebwa. Hakuna kukubeba.
Okay. Wanaofuatilia kazi zako inabidi wakupate kwa namna gani kwenye platform ambazo unashare kazi zako?
Au, kwenye platform ambazo mimi na share kazi zangu watanipata kwa jina la Yuzzo Mwamba. Yuzzo double Z O Mwamba. Umeona? Watanipata hivi. Lakini kwa haraka haraka ukienda ukaangalia sasa utakuta ngoma kama 2 3. Mimi almost ni kama naweza nikapita wiki moja, wiki inayofuata nikaachia nyimbo. Hiyo imekuwa consistency yangu kutokana na mziki ninaofanya. Yaani alafu pia na kujisogeza, yani kusogea zaidi mjini. Unajua haijalishi unakula vipi. Kikubwa tu ni kwamba unawapatia chakula wanashiba. Kwa hiyo kwa kuwa mimi naona mashabiki zangu wanashiba hivyo. Alafu kuna issue nyingine ambayo napendaga sana kuiongelea, unajua kuna hawa ma upcoming wa kwenye rap. Na naangalia sana kuna discussion nilikutana nazo juzi kati hapa. Oh, kwamba oh, mimi natumia sijui maroboti, haiwezekani.
Kwenye numbers sasa.
Kwenye numbers sijui nini. Oya, mimi situmii marobot. Alafu pia ni tu kuongea ukweli. Mimi
Au kuna watu unawalipa?
sina watu ambao nawalipa, ila tu kuongea tu ukweli. Mimi nishaikaa nikajiassess. Nikajiassess katika ile big five ya marapa wanaokuja. Ilibidi mimi nijipe namba 1. Kwa sababu niliangalia karibia wote, yani nimewazidi vingi. Ukiangalia hata njia nilizopita mimi yani nimewazidi vingi sana. Yani hapo katikati sijui hakuna Rapcha, Kontawa alichotuzidi ni kitu kidogo sana. Umeona, kuna kina Rasco Sembo, kuna kina Toxxyk, wengine mpaka na wasawa hawatoi nyimbo, mpaka tunawasawa kina Bando hawatoi nyimbo.
Wanagombana tu kwenye mitandao.
Sasa mimi mtu kama nani anakuja, kuna siku moja niliingia mtandaoni nakuta anaongea shit. Mtu kama Rasco hivi, Rasco Sembo. Yani Rasco ni mtu ambaye yani mimi kipindi hata najitafuta namuona. Niko hivi hapa saizi mimi nasema nimejipata.
Bado anajitafuta.
Namuona yuko pale pale anajitafuta. Yani Rasco ameshakuwa underground wa muda mrefu. Anachokiweza ni wamama nini, unajua?
Ndio watu wanao deal nao.
Anadii sana na wamama. Sasa watu kama Rasco hawezi wakawa ni tunao wanasema hip hop is dead, sijui wanataka, kuna nyimbo yake moja anaimba anataka support, sijui wamsaidie, sijui nini. Hakuna mtu wa kukusaidia. Alafu ni watu ambao kabisa kuna watu wamewashikilia wanawabeba lakini hawatembei. Ni mtu ambaye yani kwangu mimi inabidi waje kama yeye watano. Ndio waje kina Rasco waje watano.
Na Rasco sasa
Watu kama akina Rasco waje watano, watu kama akina Toxic waje watano, watu kama akina Bando waje watano.
15
Yani waje wote 15 alafu YUZZO mmoja, alafu watoe nyimbo ya pamoja.
ndio YUZZO mmoja.
Watoe nyimbo ya pamoja, mimi nawatolea DC hiyo moja.
Moja tu.
Mtu kama Rasco ukiangalia nyimbo zake zile zikiongezwa pinchi kidogo zinakuwa taarabu. Kwa sababu yani nyimbo zina kile kile kinachoanzia ndo kinachoishia. Labda kama nyimbo inasema kadakwa, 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 ipe speed ile taarabu kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo
Bwana, noma sana.
yani mimi tu niongee hivyo, na kama kuna mtu aniogopi ajaribu.
Naamini ujumbe utawafikia.
Ujumbe utawafikia, namba ni kubwa, alafu saizi hatuongei sana. Tukikosa nafasi kwenye media, njoeni YouTube, tukutane pale kwenye trending. Mtu ambaye unahisi una mdomo kupitiliza, njoo na wewe peleke, fanya ngoma yako ipeleke ifike trending, kama unaweza nizidi namba, alafu ndo tujue. Lakini mimi hizi big five hakuna anayenikuta, yani huo ndo ukweli waishi nao.
Huyo ni YUZZO bana, tulikuwa tukipiga naye story kupitia ST Bongo. Amefunguka mengi, naamini wale washikaji ambao ametuma salamu kwao zitawafikia kwa ukubwa sana. Endelea kutufuatilia, usiache kuitazama TV yako.
Spotlight.